Mwenyekiti, mimi nitumie fursa hii kutoa shukurani. Waswahili wamesema asiyeshukuru hata kidogo, basi hata kikubwa hawezi kushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri sote tunaona mkoa wetu wa Singida kwenye ukuaji wa miundombinu ya barabara, madaraja na mitaro, na wote ni mashahidi. Tukirudi hata huko nyuma tulikuwa sote, hata kama umekuja juzi, lakini historia lazima uipate kwamba mkoa ulikuwaje na sasa ukoje, kwa hatua ambazo tunaziona kuanzia TANROADS, lakini pia tumeona upande wa TARURA, tunaona ukuaji wa mkoa wetu wa mtandao wa barabara ni mkubwa na unazidi kukua, na hii ni dhahiri, tukubaliane tu kwamba pamoja na mapungufu yote, lakini tuna haja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki tulichokiona kwa Singida, kwa sababu sisi wenyewe hapa ni mashahidi kwa nchi yetu ya Tanzania. Tulikuwa tukitaka kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ilikuwa unaweza kutumia siku nzima, siku tatu, wiki, lakini saa hizi tunaweza tukamaliza kikao hapa na wengine wakaenda Dar es Salaam na wakahudhuria kikao kingine bila shida yoyote. Hiyo tutaona ni tija ambayo kwa nchi yetu ya Tanzania tunakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni lazima tufike mahala tuwapongeze viongozi wetu, tuipongeze serikali yetu kwa namna ambavyo inafanya jitihada kubwa na kwa nguvu kubwa, na tunaona usimamizi wa viongozi wetu wa kila mahala waliopewa dhamana kuhakikisha maendeleo yanapatikana pale mahala alipo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa usimamizi mzuri na bora. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru wasaidizi wake. Tunaye hapa waziri wetu, amesema mama yetu hapa ndio waziri aliyoshikilia wizara zote. Kwa hiyo sisi kama Wanasingida tunajivunia kwamba kama ni serikali tumeshikilia hapa hapa, na tunaomba Mungu aendelee kukuimarisha na aendelee kukusimamia ili uendelee kuijenga Tanzania na hasa mkoa wetu wa Singida. Lakini tumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Singida. Tunaona pamoja na wasaidizi wake, wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi, kwa namna ambavyo tunaendelea kupambana pamoja kuleta maendeleo ya mkoa wetu wa Singida. Nasi tunaendelea kuwaomba tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana ili kuujenga mkoa wetu wa Singida. Lakini bila kuwasahau watetezi wetu, wabunge wetu wamekuwa wakipaza sauti popote wanakokwenda, ima bungeni, hata saa zingine wanaenda kuitangaza mkoa wetu wa Singida kwa mahala popote wanapoenda nje ya nchi yetu. Ni nuru na ni tunu ambazo tunaweza tukasema waheshimiwa hawa tunawashukuru sana. Kuna mbunge anaweza akapewa nafasi akawa yupo Singida tena Tanzania hatoki, lakini sisi tunawaona mnatoka mnaenda nchi mbalimbali, mnaweza mkasemea nchi yetu ya Tanzania, lakini naamini mnaisemea Singida kwa sababu nyinyi ni nembo ya Singida na mmekuwa ni sehemu ya kuweza kutusemea vizuri maeneo mbalimbali mnayoweza mkaenda. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema ukiona nyumba imekaa vizuri jua ina msimamizi mzuri. Niombe nimalizie mkipongeza Chama cha Mapinduzi kwa sababu imekuwa ni chama chenye msimamizi mzuri katika kuhakikisha maendeleo haya tunayapata katika nchi yetu na mkoa wetu wa Singida. Tuwapongeze sana, na sisi kama viongozi wa dini tunawaahidi, sababu na sisi tuna dhamana ya kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa haya yaliyopangwa na TARURA pamoja na TANROADS. Sisi kama wananchi tunabidi tukae kwenye nyumba zetu za ibada kumwomba Mungu yafanikiwe. Unaweza ukapanga lakini Mungu akakataa. Sasa mnapotengeneza muda wenu na kumwambia Mungu, sisi tunakuomba waja wako tuwezeshe katika haya yawe ni bora na yawe mazuri katika sehemu zetu. Tunaendelea, naomba viongozi wangu wa dini tushirikiane pamoja kwenye nyumba zetu za ibada, tuhakikishe tunawaombea viongozi wetu na wananchi wetu na miradi hii walioipanga, Mungu awasimamie na tufanikiwe na iwe vizuri katika mkoa wetu. Asante sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli kazi inaendelea. Tunaona network ya barabara za TARURA na zingine zile za TANROADS.
Ziko vizuri, kazi inaendelea vizuri. Kwa hiyo niungane na wenzangu waliotangulia kuipongeza serikali, kuwapongeza viongozi, mnafanya kazi nzuri, mnastahili kupongezwa kweli, tunawapongeza sana. Sisi viongozi wa dini tunapita kila mahali, kila wakati tunaposafiri tunaona maendeleo, tunaona barabara zinafanyika vizuri, zinapitika vizuri wakati wote. Sasa ushauri wangu ni huu. Pamoja na kwamba nimesikia changamoto za kwenye makazi na kupitisha mifugo, ushauri wangu ni kwamba hasa kwenye mifugo, mnaandaa au mmeandaa sheria gani? Maanake kweli ninapopita nakuta makundi ya mifugo yanapita kwenye zile barabara, yanaharibu, yanamomonyoa zile barabara, na wakati huo huo wakulima wanaburuza kwa yale majembe wanaokokota kwenye magogo fulani hivi, yanapita humo kwenye barabara hizo, kwa hiyo yanaharibu barabara. Nimejionea katika kupita sehemu mbalimbali huko vijijini, kazi imefanyika vizuri, lakini je, kuna utaratibu gani ya kuwadhibiti hao? Pamoja na kwamba serikali kwenye changamoto, utatuzi ya changamoto umesema kwamba mnawaelimisha. Kuelimisha tu haitoshi, hebu wekeni utaratibu wa sheria ya kuwadhibiti, kuwafinya kidogo. Kipindi kile cha wakati wa Mwalimu Nyerere akiwa rais wetu, tulikuwa tunafundisha kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Kwa hiyo usalama ulikuwa kila mmoja anamlinda mwenzake awe salama. Kwa hiyo hata hivi kwenye barabara zetu hizi tukisema kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, atakayepitisha ng'ombe kwenye barabara hii afainiwe, atakayepitisha hilo jembe la ng'ombe la kukokota kwa ng'ombe lile afainiwe. Kwa hiyo nadhani barabara zitakuwa salama sana. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba serikali iandae sheria au adhabu itakaowafanya wapitishaji wa ng'ombe na majembe hayo ya ng'ombe kulinda hizi barabara zetu. Asante mwenyekiti.